Ba.
Oh.
Njoo.
Wewe kitu gani kimemkuta madam? Madam. Wewe umemtoa wapi wewe?
Leta kwanza maji na taulo tumhudumie madam.
Kitu gani kimemkuta?
Leta kwanza taulo basi. Madam.
Madam. Madam. Madam. Wewe kimemkuta nini?
Nahisi ni joto tu limempanda.
Madam, mpigie simu bosi.
Bosi wa nini tumhudumie kwanza sisi?
Mpigie ajue hali yake.
Naomba nimpeleke chumbani.
Njoo. Unachokiongea unamaanisha au ndo unanitania? Maana wewe una masiala sana.
Haina haja ya kukuonyesha kuwa niko serious au natania. Vitendo na wenyewe vitajielewa kama natania au nampenda kweli. Naomba nikuulize kitu.
Kitu gani?
Ni kitu gani ambacho kinapelekea wewe kuishi maisha haya wewe na mume wako? Manyanyaso, mateso, usaliti. Yaani sijawahi kukuona ukifurahia ndoa yako.
Mimi siwezi nikakwambia chochote Billy. Siwezi nikajielezea chochote. Naomba uniache.
Sio kama nimekuuliza ili nikupekue au kukupeleleza. Mpaka na Maanake unataka kumaanisha nini?
Kwambie kitu Billy, yaani mimi na Isaac licha ya kuwa ni mume wangu, lakini hatujawahi kushiriki tendo hata siku moja. Yaani sawa, nashana kitanda, lakini sijawahi kufanya naye. Sijui sababu ni ule mchepuko wake. Najaribu mara kibao kumshawishi, lakini hataki.
Madam Anna, naomba nikuahidi kitu. Mimi nipo tayari muda wowote, wakati wowote kwa ajili yako. Nipo tayari kufanya kitu chochote tu kuhakikisha umefurahi, na ninaamini hata Mungu mwenyewe amenileta kuja kufanya kazi kwenye hii nyumba ili nikutanishe na wewe, kwa sababu nakupenda, na naomba nikuweke huru kuwa mimi nipo kwa ajili ya furaha yako, ili nikutanishe na wewe. Nimeshtuka kusikia kuwa hujawahi kufanya mapenzi na mpenzi wako tangia mfunge ingali mnalala kitanda kimoja, maanake umenyimwa haki yako. Na ni bora ingekuwa yani hakuna kitu kinauma kama kunyimwa au kunyimwa haki yako. Mimi imeniuma sana. Naomba tu nikuahidi kuwa muda wote ukinihitaji nipo kwa ajili yako. Na akili yangu inaniambia ni mke wa mtu, lakini naomba nikwambie tu nakupenda.
We Pengo. Pengo. We Pengo. Nini sasa?
Bosi. Bosi bwana bosi. Karibu bosi, karibu.
Chukua mabegi yako.
Karibu bwana bosi.
Aha.
Niambie bosi wangu.
Unalala sana.
Hamna bwana bosi wangu. Kazi ninazofanya sio kazi zetu za usiku hizi. Tunakesha si bosi. Kwa kidogo za kama unapumzisha hata fuvu kidogo. Kulala heri.
Sasa kinachonichanganya kitu kimoja. Wewe upatikani, yule mwenzako wa kule naye hapatikani. Wiki tatu naye hapatikani. Na hata yule mama yenu ndani hapatikani. Hapo ndo mliponichanganya kiasi kwamba nikawahi kurudi. Shida nini?
Bosi mimi bwana, mimi sisahau kuambia ile tunalisha mifugo kule nguruwe. Simu yangu ndio kwenye maji. Bwana simu yangu ndio kwenye maji yani majanga tu. Ilikuwa ni tatizo kidogo.
Nguruwe vipi wanaendelea?
Nguruwe safi, tunailisha, nalisha. Sasa hivi wameona.
Tatizo ni Abdalla kichwa wazi akili.
Sisi imani tu bosi hizi. Imani. Sisi tunakula, achana nao ambao hawali tunakula. Na tunashirikia vizuri. Alafu asilimia kubwa sana sisi ndio tunashirikia sana nguruwe.
Basi sasa mimi nataka uniambie kitu kimoja nikuulize.
Bwana.
Hivi tokea nimeondoka huyu mke wangu hajatoka?
Bosi unamaanisha madamu wana au?
Ndio.
Kuhusu madamu wana bwana, yeye kutoka. Sema kuna siku ile uliotoka yeye naye alitoka yeye. Akarudi akaa anajisikia ovyo sana. Alikuwa yupo sawa. Sasa mimi sikumfuatilia, nikabaki getini. Mimi hapo ndio getini pa kujitamba. Huko hapa nihusu tena bosi. Sikupata kitu, sikupata feedback yoyote. Mimi nikaja kwangu hapa bosi. Unajua mimi kwangu hapa ndio neno langu la kujigamba. Kaona ngo niachane. Kama sijapata feedback mpaka sasa hivi.
Maana unajua nimekuja hapa leo lakini mazumuni yalikuwa kurudi leo.
Ila nimerudi kwa sababu mwenzangu hapatikani. Unajua lazima uwe na mashaka eh?
Ah, sahihi bosi, sahihi kabisa bosi.
Sielewi shida ni nini hata sielewi.
Ah, kweli haijakaa sawa bosi. Sasa hii.
Unajua mimi nimemwacha yeye hapa anategemea.
Ukajua bwana kuna hatari imetokea.
Yaani kuna shida. Kama unawezekana hata ukashangaa nyumba imeungua.
Ah, sawa bosi, haiwezi kutokea kwa sababu mimi ndo na mimi jitu la kazi. Tupoge chini. Moto lazima. Mimi nimesoma bosi. Ngeli inapanda. Bwana bosi wewe umechukua. Nisikia getini bure. Siyasikia pi. Siyasikia leo.
Utaichukua basi. Hapo kwa Mama Sophie, unajua yale matope yao ya kile kibonde.
Ah, afu mama nani mvivu kweli pale kutengeneza. Kama usharudi bosi, tutaweka sawa.
Wewe utaenda nimekwamia pale.
Jamani nikashangaa bosi nimekaa pale ya bosi anigongea kiki kiki. Jasikia pi pi pi. Chazoea mimi nitekenyaga sana bosi lakini ya pi. Sawa bosi.
Unajua hizi mvua mvua zisababisha matope matope hapo ndio maana nimenasa. Kwa hiyo
Itaisogeza bosi.
nime nani nafungua hapo.
Ah, professional sasa bosi.
Kwa hiyo utaiangalia unaifanyaje hapo. Ili na hizi ni wenzetu ndani.
Ah, bosi ndani. Usalama muhimu.
Nawalaumu wazazi, pengine wasingenichagulia mwanaume wa kunioa, wangenioa wewe.
Na hujachelewa, na nafasi bado ipo. Mimi pia natamani siku moja tuwe tumelala kwenye kitanda ambacho cha halali, ukiwa kama mke wangu, nikiwa kama mume, na niko tayari kufanya lolote tu ambalo linatetea furaha yako na yale ambayo linakusaidia wewe pamoja na mimi. Na maana nakwambia kila mara najisikia kusema nakupenda, ila wewe ni mke wa mtu, ila sitokuja kuacha kukwambia nakupenda, na sitokuja kuacha kupambania furaha yako kwa sababu tu nakupenda. Nikwambie kitu, kuna mtu kuyatenganisha mapenzi isipokuwa Mungu tu. Nakupenda.